Mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Mheshimiwa Tundu Lissu amesema viwanda vingi vilivyojengwa na Baba wa Taifa hayati Mwalimu Julius Nyerere katika mji wa Mwanza karibu vyote vimekufa, hali ambayo imesababisha tatizo kubwa la ajira kwa vijana. Kutoka jijini Mwanza, Mabere Makubi na taarifa zaidi.
Akihutubia mkutano wa kampeni za chama hicho katika uwanja wa Furahisha jijini Mwanza, Mheshimiwa Tundu Lissu kwa hali hiyo ametaja mambo ambayo atayatekeleza iwapo atapewa ridhaa ya kuingia madarakani Oktoba 28 mwaka huu.
Kwa wakulima wa pamba, kwa wafugaji wa kanda ya Ziwa, serikali yangu itakuwa serikali itakayolinda maslahi ya wafanyabiashara, ya wafugaji na wakulima. Hatutaruhusu mikopo kwa wakulima wa pamba. Yaani wewe ulime uhangaike alafu uje ukopwe pamba yako. Hatutakubaliana hiyo racket. Sawa sawa. Tutahakikisha yeyote anayetaka kununua pamba analipa bei nzuri na analipa mkono kwa mkono. Nipe nikupe. Sawa sawa. Na hii habari ya kufilisi wafugaji ambayo imefanyika Meatu, imefanyika Maswa, Bariadi na sehemu zingine za Usukumani, watu wananyang'anywa mifugo yao inapigwa mnada. Serikali yangu itaikomesha. Haiwezi ikawa serikali ya wanyang'anyi.
Akizungumzia sekta ya afya, mgombea urais huyo kupitia CHADEMA Tundu Lissu anasema.
Nchi zote zilizoendelea zimeweka utaratibu, kila mwananchi, kila mkazi yuko kwenye bima ya afya. Mnanipata? Uwe machinga, uwe huna ajira, uwe babu, uwe bibi, uwe mfanyakazi, kila mmoja yuko kwenye bima ya afya. Na kwa sababu kila mmoja yuko kwenye bima ya afya, gharama za hiyo bima zinakuwa ndogo. Leo hii ukiwa na miaka 60 ukitaka bima wanakuambia leta 1,900,000 ndio upate. Na ukilipa 1,900,000 ukaumwa kansa au figo au ini au nini, magonjwa ya uzee, utibiwi na hiyo bima. Bima ya afya ambayo tutaileta sisi itakuwa ya kila mtu na itatibu kila mtu anayehitaji.
Nikiripoti kutoka viwanja vya Furahisha jijini Mwanza katika kampeni za mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, naitwa Mabere Makubi, ITV.